Jamii bado haijaweza kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira ambayo ndiyo njia kuu ya kudhibiti mazalia ya mbu. Na tatu, watoa huduma za afya kutofuata kikamilifu miongozo ya matibabu ya ugonjwa wa homa ya Dengue. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imepitia miongozo na kanuni za kimataifa ambayo pia ipo katika Sheria ya Afya ya Jamii namba 1 ya mwaka 2009 kuweza kupata mwongozo wa namna bora ya utoaji wa matibabu kwa mlipuko wa ugonjwa wa Dengue ambao upo sasa nchini. Kupitia sheria hii vipo vipengele mbalimbali ambavyo vimeainisha jinsi gani matibabu ya magonjwa ya milipuko mikubwa kama homa ya Dengue inapaswa kutolewa, na hii ikiwemo utoaji wa matibabu bure ili kurahisisha udhibiti wa magonjwa ya mlipuko yasisambae kwa haraka katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia sheria hii, serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inayowajali wananchi wake sasa imeamua kuwa vipimo kwa ajili ya homa ya Dengue vitatolewa bure kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya umma wakati wa mlipuko huu. Aidha, serikali itaboresha matibabu kwa wagonjwa kwa kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa dawa za kutosha na pia itaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa afya sambamba na kuboresha mifumo ya ukusanyaji takwimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa tunadhibiti ugonjwa huu nchini, ninaitaka mikoa na halmashauri zote nchini, hasa zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya Dengue na malaria, kusimamia kikamilifu kampeni za usafi wa mazingira na kuangamiza mbu kwa kunyunyizia dawa kwa ajili ya kuua mbu wapevu na kutokomeza mazalia ya mbu. Aidha, natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kudhibiti ugonjwa huu kwa kuchukua hatua stahiki za kujikinga na ugonjwa huu na kuimarisha usafi wa mazingira na kuangamiza mazalia ya mbu.